Yo, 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 mambo ni vipi? Mambo ni gani? I go by the name Tonyb, Tony B, that is my ID name, ndo wengi wananiita hivyo, si ndio? E bwana, tuko live hapa kupitia SKG TV Online, ndo unanitazama hapa na nyuma ya kamera yuko Lobby Master. Yeah. So na hii hapa ni pindi lako la kijanja, Sema na Mike ya SKG. So Sema na Mike ya SKG leo imedondoka Unyamwezini OG. Tuko zetu hapa kwenye studio za Big Vibes Record, then tunabonga mastori kibao na mzalishaji wa midundo, mzalishaji wa ngoma kali, mzalishaji wa ile midundo ambayo waga unazisikiza kwenye radio, kwenye ambayo hata sehemu tofauti, si ndio? E bwana, tuko live hapa na tunabonga mastori na producer ambaye anahusika kuzalisha hiyo midundo. Unataka kumfahamu kwa jina anaitwa nani, na yuko hapa kwa muda gani, si ndio? Yo, niko naye live hapa sasa. Yo, wadigwani bro?
Ah, good, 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 good. So fine, so fresh. Mi naitwa Allen Beats ama producer Black ukipenda.
Yeah.
Yeah, niko ndani ya Big Vibes hapa, napatikana hapa kwa muda mrefu. Yeah, niko hapa nafanya kazi zote zinazohusiana na audio production. Naongelea beat production, recording, mixing, mastering, matangazo na kila kitu tunafanya hapa.
Yes, ndo kama jinsi ambavyo tuko hapa na huyo ndo Allen Beats na tuko hapa Big Vibes Record na tunaendelea kubonga mastori mob zaidi, si ndio? So mimi nikuulize bro, kuhusiana na hii project mbalimbali ambazo unazidi kufanya na artist ambao wa hapa wilayani. So ni artist gani ambao kwako wanakuwa hawana usumbufu, Bongo Flava ama wale wa hip hop ama ni wale ambao design fulani ni gani?
Wasanii wengi hawana usumbufu, lakini usumbufu unakuja pale ambapo wanakuja wale upcoming artists kutoka sehemu mbalimbali, kwa sababu wengi wao wanapenda music, lakini si unajua sometimes kunakuwa na changamoto nyingi katika uandishi, pia sauti, jinsi ya kupangilia, kwa hiyo kunakuwa na changamoto ndogo ndogo kama hizo. Ila ambao wako vizuri zaidi, wengi tu wako vizuri katika hip hop, katika bongo flava, zote hizo wako vizuri tu, lakini baadhi yao ndo kama hao wanaoanza, wale wasanii wachanga ndo wanakuwa na changamoto ndogo ndogo kama hizo.
So tuseme challenge kwako wewe zinakuwa sio kihivyo sana.
Ya challenge sio kiivo, kwa sababu mimi najiamini katika kazi yangu na niko vizuri kabisa. Kwa hiyo yani hapo hakuna tatizo la aina yoyote ile.
Okay. So kuhusiana na project ambazo unakuwa unaendeleza endelevu kuzifanya, ni unafanya na wa hapa hapa wilayani tu au hata pia kuna baadhi wengine wana mikoa mbalimbali ambao pia unafanya nao kazi?
Big Vibes Records Music ipo hapa kwa ajili ya kufanya kazi na wasanii wa aina zote kutoka sehemu zote. Kwa hiyo hapa sichagui, sibagui. Kwa hiyo yani nafanya kazi na wasanii wengi sana. Yani ukiachana na wasanii wa hapa wilayani, wako wasanii wengi sana kutoka Dar es Salaam, Mwanza, wengine Nigeria, wengine wengi sana mpaka international artists pia nafanya nao kazi nyingi sana.
So kuna kahatua hivi ambako umekapiga hapa.
Sio hatua, nina hatua kubwa tu ambayo nimeipiga ya uhakika, kwa hiyo ndo kama hivyo yani.
Oh yeah.
Hakuna wasiwasi.
Vipi na kuhusiana umoja wenu wa maproducer kwa hapa, jinsi ambavyo mnavyofanya kazi? Sidhani kama uko peke yako hapa wilaya nzima, lakini naamini pia kuna maproducer wengine. Vipi, umoja upo ama ndo mabifu yanaendelea mengi kihivyo chini chini?
Hapana, mabifu hakuna, lakini umoja upo, ushirikiano upo. Ya, kila kitu kipo vizuri, japokuwa sometimes ndo kama vile kuna kuwa na kutoshirikiana sana kivile, lakini huwa tunashirikiana. Mtu akiwa na shida yake atakuja hapa Big Vibes Records, atasaidiwa shida yake, lakini pia kama mimi nimekwama kitu fulani, huwa naenda pia kwa maproducer wenzangu na washirikisha na waomba kama nahitaji msaada, pia wananisaidia. Kwa hiyo ndo iko hivyo, ndo tunavyoishi hapa.
Kwa huko kusaidiana, kama labda kuna kifaa kimefeli hivi, alafu labda unatembea kwa mwana nini, then anakusaidia, si ndio waga inakuwa hivyo
Yeah, of course, pia hata ideas, labda pengine nahitaji kufanya kitu fulani, nahitaji ushauri wa mawazo na nini. Kwa vitu kama hivyo pia tunafanya. Yeah, tunashirikiana.
sana. E bwana, bado naitazama hii hapa Sema na Mike ya SKG na kupitia TV yako pendwa kabisa SKG TV Online, na tuko hapa tunaendelea kubonga mastori kibao na Allen Beats na nyuma ya kamera yuko Robbie Master. Yo, e bwana, so mimi nakuuliza moja kati ya maswali ambayo niko nao hapa leo. So dreams yako ni kwamba ulianzia kuwa producer tu moja kwa moja ama kuna mbanga nyingine ulianza kufanya ambayo ya kuhusiana na muziki before hujawa producer?
Before sijawa producer nilikuwa ni mtu ambaye napenda sana DJ. Yaani nilikuwa napenda sana kuwa DJ. I was feeling to be a DJ.
Oh my God.
Yeah, lakini ndoto zilikuja zikachange kwa sababu Mungu hakupi unachotaka, anakupa unachostahili. Kwa hiyo mimi katika swala la production naona niko vizuri zaidi, na mambo ya UDJ niliachana nayo kabisa. Yeah, ila sometimes huwa napenda ku refresh mind, yani kama nafanya kama hobby tu, lakini sio kwamba nawaza kwamba nitakuja kufanya hiyo kazi. Umeona? Kwa hiyo ndo ilikuwa hivyo before kuwa producer.
Na vipi kuhusiana na jinsi ya ulipoanza kujifundisha hii mbanga ya producer nini mpaka hadi ukajua kabisa ukaiva rasmi, kwako ilikuwa ni vipi? Ugumu ulikuwa wapi sana zaidi?
Changamoto zilikuwa nyingi na ugumu ulikuwepo mwingi, kwa sababu unajua katika kujifunza kitu siku zote kuna kuwaga na changamoto nyingi sana, umeona?
Sure.
Kwa sababu pia unakuwa unahitaji materials mbalimbali, na unajua kuna vitu vingine ambavyo unakuwa unahitajika uvinunue, uvilipie, ni expensive sana. Kuna plugins, kuna vitu vingi sana vinavyohusiana na production. Kwa hiyo ugumu ulikuwepo kwa sababu kipindi hicho najifunza haya mambo kidogo kipato changu kilikuwa chini na sikuwa na kazi nzuri ya kunipatia kipato ambacho nilikuwa nakihitaji kwa kipindi hicho, lakini nilipambana, nilihustle hivyo hivyo, mwisho wa siku Mungu akabless, mpaka leo niko hapa ndani ya Big Vibes. Kwa hiyo nilikutana na mambo mengi sana.
So unataka uniambie before ya kwamba haujawa na studio, yani kwamba hujamiliki studio, mi nataka nijue huko ambako ulikojifunzia, yani ndo ugumu ulikuwa wapi, yani kwenye kujifunzia kule kwa watu. Unajua kwamba sehemu tofauti tofauti unazoenda unakutana kwamba eti hapa bwana, unajua ugumu uko hapa hivi na hivi na hivi, yani kuhusiana na wale washikaji wanaokuteach wewe mpaka hadi uive, yani kwamba waga kuna vitu waga wanaleta ugumu fulani hivi, wanakupa hata ma challenge kibao kiasi kwamba hata ushindwe kuendelea kujifundisha kutoka pale kwao. Ndo nataka kujua hivyo.
Yeah, of course, yani hiyo ilikuwa ni ngumu sana, ni pale ambapo nilikuwa nahitaji, kwa sababu nilikuwa sina hata laptop, yani nilikuwa sina hata smartphone. Kwa hiyo changamoto ilikuwa inakuja pale ambapo nakuwa nahitaji angalau nifanye baadhi ya, au nisome au nifanye baadhi ya kama practical wanasema. Sawa? Yani muda ambao nakuwa nahitaji labda nijikumbushe, ni remind kile kitu ambacho nimefundishwa, inakuwa ni vigumu. Kwa hiyo unapokuwa nimeomba labda nitumie PC ya mwalimu, unakuta na yeye yuko busy anafanya kazi zake, inashindikana. Sometimes ndo kama hivyo, unakuwa unahitaji labda uende hata studio fulani, uende ukatumie muda wako pale kupiga beats na kufanya nini, lakini inakuwa inashindikana kwa sababu unakuta studio ziko busy, watu wanafanya project zao. Kwa hiyo ikawa changamoto sana. Yaani hiki kitu kilikuwa kinaniuma na actually kilikuwa kinanikatisha tamaa kabisa, lakini sikuweza kukata tamaa. Nilijipa imani kwamba siku moja nitasimama, na kweli Mungu akanisaidia. Nilijifunza katika ugumu huo na niliishi hivyo, lakini mwisho wa siku Mungu akanisaidia, nikawa nimefanikiwa kufahamu kile ambacho nilikuwa nakifuatilia, ambacho nilikuwa nakitaka, basi nikawa nimekipata.
Alright, hata mi pia naona Mungu ni mwema kwa sababu uko mahali ambapo view inaonekana vizuri kabisa, ambapo naamini dreams wengi, yani ndoto za vijana wengi ni kuwa sehemu ambazo zenye wadhifa wake, jinsi kama hivi ambavyo monitor hizi speaker ambazo watu wanazionaga tu kwenye ma TV na nini, lakini pia hata kuwepo kufanya project mbalimbali na watu wengine wakubwa zaidi, inamaanisha wale wasanii na hata wale upcoming artists ambao wazidi kupiga mahatua ki design hiyo kuhusiana na swala lake la kuproduce kitu. So tuzungumzie kuproduce midundo yako. Kuna ugumu labda watu wengi kushindwa biti zako ama ni gani au ni vipi? Yani kunakuwa na ule ugumu labda mtu kaja hapa studio kwa mbwembwe kali alafu mwisho wa siku mdundo unamshinda. Inakuwa gani vipi hiyo kwa upande wako wewe?
Da, hizo nakutana nazo nyingi sana yani. Kiukweli biti zangu ni sumu, wanaita venom. Yani ni biti ambazo zinaumiza, yani ziko vizuri, na mpaka uweze kuimbia biti yangu unatakiwa uwe uko makini sana, lakini pia ubunifu, yani creativity inahitajika sana. Kwa hiyo hayo mambo nakutana nayo sana. Wasanii wengi wanakuja hapa, wana kipaji, unakuta wana vipaji, ndio wana uwezo wa kuimba, lakini anapokuwa amesikia beat kwanza anaanza kutetemeka, ana feel vibration fulani hivi ambayo inamtia hofu. Yeah, mwisho wa siku anafeli kufanya kitu ambacho alikuwa anahitaji kukifanya. Lakini unajua siku zote huwa nawasihi kwamba wasiwe na pressure, kila kitu ni chepesi, lakini kama ukipay attention na ukawa uko tayari kufanya kile kitu, basi mbona safi tu, yani simple kabisa yani. Kwa hiyo Hayo mambo yanatokea, lakini mwisho wa siku tunafanya kazi vizuri na mambo yanakaa vizuri kabisa, kwa sababu unamwambia bwana, hebu kwanza usipaniki, just cool down, shusha nini pressure hiyo, punguza munkari.
Cool down. Pressure.
Kwa hiyo mwisho wa siku mambo yanakaa vizuri kabisa.
Yeah.
Kwa hiyo ndo vitu kama hivyo.
Okay, so ni kwamba kuhusiana na hii hapo midundo watu wengi waga wanashindwa kufanya. Umenijibu sawa, ni hivyo ni kwamba so cha kufanya hivi ni umekaa umejipanga kwa kiasi gani kwamba jinsi kuendelea kufanya kazi na watu zaidi na zaidi, na maanisha sasa kufanya kazi kabisa na wale artist wakubwa kutokea hapa Bongo Tanzania na hata ikiwezekana international pia.
Mimi nimejipanga vizuri. Tumefanya na wasanii wengi wakubwa ambao wana majina, ambao wana trend. Kwa hiyo soon ama siku sio nyingi tutaanza kurelease ngoma baadhi ambazo tumefanya hapa na wasanii wakubwa. Kwa hiyo iko hivyo.
Okay, sawa. Umenena vyema, ingawa nilikuwa na maswali mengi sana kibao kuhusiana na Allen Beats, lakini kutokana na time yangu jinsi naona kama vile inakimbia sasa, sijui kuna wana wanaikimbiza sana, lakini anyway, nyuma ya kamera nimekusanywa yuko Robbie Master, yeah, ndo niko naye hapa live na mimi naitwa Tonnyb Tony B, that is my ID name. So cha kufanya ni hivi, nasanuka na producer Black apata kusanua kwamba studio location iko wapi, alafu zenu unampataje pataje, yani kuhusiana na zile mbanga za social media na hata contact number pia anatutajia hapa. So labda kwa wale wana ambao wanahitaji kufanya kazi na wewe kutokea hapa Big Vibes Record waje live kabisa. So wanakupataje na pia wape location kwa ufupi?
Mimi mtu ambaye anahitaji kufanya kazi na mimi, yeah, napatikana katika social medias au social networks kama Instagram. Pale Instagram andika @AllenBeats utanipata. Ukienda Facebook ni Allen Beats utanipata. Yaani katika digital platform zote mimi au katika social networks zote natumia Allen Beats. Ukienda Audiomack wapi kote huko natumia Allen Beats. Lakini kwa wale ambao wanatumia WhatsApp utanipata kupitia 07 43 46 13 72. Ya, utanicheki kwa mawasiliano zaidi. Kwa hiyo ndio hivyo.
So location umeshawatajia kwamba iko wapi hapa studio?
Ya, location ya studio yetu ya Big Vibes inapatikana hapa Sikonge madukani, maeneo ya miti miwili.
Okay, so bwana, inakuwa inapendeza zaidi sana. So mi leo nimeenjoy kutokea hapa studio za Big Vibes Record, na hii ni pindi lako la kijanja la kinyamwezi kabisa OG sema na mic ya SKG kupitia TV yako pendwa kabisa SKG TV Online, na nyuma ya kamera yuko Robbie Massa. So nikusanue before sija sign out, ni kwamba hivi fika pale A1 Studio. Hii ni studio inahusika na mbanga kibao, na nazungumzia kwa wale ambao unataka kupiga picha, mambo za photocopy, printing pamoja na vitu vingine kibao sana. Fika pale studio A1 Studio ambayo inapatikana pale pande za madukani pale. So bwana, sisi tuko tuna sign out tukutokea hapa Big Vibes Record, na leo tumebonga mastori kibao na Allen Beats, alafu mizuka inakuwa kibao. So before sijaondoka, kuna mwana pia alikuwa amechili hapa wakati tunabonga mastori kibao na Allen Beats kutokea hapa Big Vibes Record. So wacha na yetu tumuulize maswali kadhaa hapa nini na nini, kwa sababu yuko hapa. Bwana, ni aje?
Fresh na kwaje?
Kwa wanakuita nani?
Waniita Emmanuel Lakes.
Emmanuel Lakes ndo AKA au ndo OG kabisa?
Hiyo ndo jina OG.
OG. So uko hapa Big Vibes Record, tumeona wakati tunabonga mastori kibao. Pia nawe hapa unahusika ama ndo vile tu kwamba unahusika na mbanga za kuimba
Hapa mimi nahusika kwa namna moja ama nyingine.
kama ipi vile?
Mimi nipo hapa, cha kwanza kabisa ni manager from Watupu.
Yeah. Ni manager au una manage wasanii
Yeah, na manage wasanii.
ambao ni kundi sasa.
Hilo ni kundi la Watupu.
Okay. Sasa mi wacha nikuulize swali moja. Big Vibe Record, waga tunajua studio kibao waga kuna wana wanajaa hata kama aimbi hata kama nini, lakini wanajaa tu. Kwa hapa imekuwa tofauti, nimekukuta wewe ni kama manager au husiki na kuimba lakini una manage wasanii. Huwa unatembelea mara kwa mara hapa Big Vibes ama ndo umekuja tu?
Hapa waga nakuja mara kwa mara.
Okay.
Ya, kwa sababu waga na chill na producer kuangalia kwamba ni msanii gani anaweza akaingia studio kwa muda gani.
Da, basi inapendeza sana. Hem, nipe tano kwanza. Ya, inakuwa fresh kabisa. Yo, huyo ni moja kati ya ambao watu ambao pia nimewakuta hapa live kutoka hapa kwenye studio za Big Vibes Record ambaye nimemkuta live. Yo ni manager amekusanua hapo kama jinsi ambavyo umemuona na pia umemsikia. Ye ni manager, ana manage wasanii ambao ni watupu. Yes. So I think labda utakuwa unawajua. So mimi sina mengi zaidi sana cha kufanya. Endelea kuwa unafuatilia SKG TV Online, na ila hapa ndo pindi lako la kijanja Sema na Mike ya SKG, na leo Mike imesema na producer kutokea kwenye studio za Big Vibe Record ambaye anafahamika kama Allen Beats. Tumebonga naye story kibao, umeyasikia na pia umemuona pia, si ndio? So mimi nikusanue tu ya kwamba nikupe shout out hapo popote ulipo. Ehe, dondosha comment yako hapo chini, pia endelea kutufuatilia. Kama bado huja subscribe, make sure una subscribe hapo, alafu then unabonyeza alama ya kengele, alafu unatupia na macomment, una like, una share, unawasanua wana huku, e bwana, huku kimewaka. I go by the name Tonyb Tony B, that is my ID name, na nyuma ya kamera ni Robbie Master. We out. Ciao.
Usisahau kusubscribe SKG TV. Asante kwa kuendelea kuwa nasi.